Sana Mheshimiwa Naibu Spika, nami niungane na wenzangu kupongeza sana kwa kupata nafasi hii na tunakutakia kila laheri katika kutekeleza majukumu yako. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa fursa hii ya kuchangia. Mimi nitajikita katika eneo la usalama wa chakula kwa maana ya food safety. Nasema hivi Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu duniani kote masuala mazima ya usalama wa chakula kwa maana ya food safety yanaratibiwa chini ya Wizara ya Afya kwa maana ya kuwa chini ya mamlaka ya kudhibiti ubora wa chakula na dawa. Na hata Tanzania miaka ya nyuma ndivyo ambavyo tulikuwa tunafanya chini ya TFDA, na hata nchi za Afrika Mashariki zilikuja kwetu kujifunza. Lakini miaka ya karibuni serikali iliamua kuivunja TFDA na badala yake kuunda TMDA, na jukumu la usalama wa chakula kwa maana ya food safety wakaliweka chini ya shirika la viwango, yani TBS. Sasa jambo hili utaniwia radhi sana kusema Mheshimiwa Naibu Spika, lakini limeweka maisha na afya za Watanzania rehani. Nasema hivyo kwa sababu TBS ina jukumu la kuangalia ubora wa matairi, ubora wa mabati, ubora wa misumari, mabati na kadhalika. Na hapo hapo iweje tena TBS hiyo hiyo ipewe jukumu la kuratibu na kudhibiti ubora wa usalama wa chakula kwa maana ya food safety? Na hawa hawa TBS ndio wanaotoa vibali kwa wazalishaji wa chakula, alafu hawa hao tena waende waangalie kama ule ubora kile kibali walichotoa kimekidhi. Tayari hapo kuna conflict of interest. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo mahususi ambalo lilijitokeza ambalo linadhihirisha kabisa TBS haiwezi kuendelea kubeba jukumu la usalama wa chakula kwa maana ya food safety. Mwaka jana mwezi wa 10 kwenye tarehe 13 14 Oktoba 2021, shirika la chakula na madawa la Kenya lilitangaza kwamba linarudisha juisi aina ya Ceres za Apple ambazo zilikuwa na sumkuvu, aina moja ya sumkuvu ambayo ni hatari kwa maisha ya wanadamu. Mpaka siku hiyo kwa huku Tanzania TBS ilikuwa haijasema kitu chochote. Gazeti la Mwananchi likatafuta TBS, na nakumbuka mkurugenzi mwenye idara husika alisema kwamba mpaka muda ule wa kwenye tarehe 14 mwezi wa 10 juisi aina ya Ceres zilikuwa hazijaingia nchini na wanaendelea kufuatilia, na pale ambapo zitaingia nchini basi watazizuia na watatoa taarifa na watafanya uchunguzi. Siku ya tarehe 16 Oktoba TBS ikatoa taarifa ya umma kuelezea kwamba wamejiridhisha juisi zile hazijaingia nchini, juisi aina ya Ceres na barcode ambazo zilikuwa zimewekwa, wakasema na wakaiambia umma kwamba kila kitu kiko sawa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa masikitiko makubwa TBS walitudanganya Watanzania. Kwa sababu kwenye tarehe 22 mimi kwenye kioski kimoja hapa Dodoma nilikuta zile juisi za Ceres aina hapo zikiwa zinauzwa, na nilichukua jukumu ya kupiga picha na kumtumia waziri mwenye dhamana wa wakati ule wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, ambaye akapokea akasema atalifanyia kazi. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba kwanza TBS hawachukulii serious jambo la usalama wa chakula kwa maana ya food safety. TBS hawana muda wa kuangalia masuala ya usalama wa chakula, na TBS wanaendelea kuhatarisha maisha ya Watanzania kwa kuendelea kulimbikiza mambo mengi ambayo hayaendani pia na mambo ya usalama wa chakula. Kwa mimi kwa unyenyekevu mkubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika, naiomba serikali ipitie upya uamuzi wake wa kuondoa masuala ya usalama wa chakula kutoka Wizara ya Afya na kuyapeleka kwenye eneo la mambo ya viwanda, biashara na kadhalika. Turudi kwenye best practice. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hii haitakuwa mara ya kwanza ya serikali kufanya mapitio na maboresho ya uamuzi wake kadiri ambavyo itaonekana inafaa. Kwa mimi kwa kumalizia, na kwa unyenyekevu mkubwa sana na kwa maslahi mapana ya kulinda afya za Watanzania, kulinda mzigo mkubwa ambao Wizara ya Afya unao, kulinda mzigo mkubwa wa ongezeko kubwa la magonjwa ya kansa ambayo hayaeleweki, swala la usalama wa chakula kwa maana ya food safety lirudi ndani ya Wizara ya Afya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante.